Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwati alkiram, tunaendelea katika maudhui yetu ambayo kwamba inaozungumzia sababu ambazo kwamba zinampelekea mtu kufikia katika daraja ya juu ya imani ambayo inampelekea yeye kuzipata malengo na matakwa yale ambayo kwamba ni ya juu. Na tulizungumza katika darsa iliyopita kwamba sababu ya kwanza kama alivyoitaja Sheikh Abdurrahman Nasir As-Saadi rahimahullah aliposema, fa aslul asbabu kulluha al-iman, msingi wa sababu zote zinazompelekea mtu akafika katika daraja juu na kuyapata mengi katika ya kheri ni kumwamini Allah tabaraka wa taala, wal amalu salih, na vile vile kufanya matendo mazuri. Kumwamini Allah tabaraka wa taala na kufanya matendo mazuri. Jaala Allahu, amejaalia Mwenyezi Mungu khairati dunya wal akhirah, kwamba ni sababu ya mtu kuzipata kheri za dunia na akhira, akiwa ana imani ya kikweli kweli aliyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema wa husuluha bihasabi qiyam al-abd bihadhaini al-amraini, na mtu anapata yale malengo ya juu au yaliyo mazuri kutokamana kadri ya imani yake na matendo yake mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hivi ndivyo anavyoelezea, yani kulingana na imani na amali salih, kadri inavyokuwa juu na kadri mtu anavyojitahidi ndio anafikia katika yale malengo ya imani ya juu. Wakad dhakara Allahu fil Qur'ani, na ametaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya nyingi zinazozungumzia katika masala haya. Kisha vile vile tukasoma katika aya mbili ambazo kwamba tulizungumzia katika haya, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawavua wale katika watu waliokhasirika, akiwatoa wenye imani, wenye kutekeleza yale ambayo kwamba ni amali nzuri. Kasema Allah tabaraka wa taala, wala asri innal insana lafi khusr, kuapa kwa zama. Allah tabaraka wa taala anaapa kwa zama zenye kumalizika, na hakika mwanadamu yuko katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yao, wa amilu salihati, na wakatekeleza yale ambayo kwamba matendo mazuri ma wakafanya katika taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawasau bilhaq, wakahusiana kushikamana na haki. Watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri au kushikamana na subra. Baada ya kueleza hayo, tukataja vile vile katika faida ambazo kwamba ni za imani ambazo kwamba walizozitaja wanavyuoni, pamoja na kutaja aya ya pili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Suratul Bayyina.
Innal ladhina amanu, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mazuri, wakafanya amali njema, ulaika hum khairul bariyah, hakika wao ndio wao, yani viumbe walio wazuri walio wema. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwa sababu ya kufanya matendo mazuri ambayo ni taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo pia tulitaja pamoja na kutaja jazauhum inda rabbihim jannatun adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu. Hakika hao baada ya kutajiwa hizo fadhila zote za peponi kwamba malipo yao watakuwa katika pepo inayopita mbele au chini ya nyumba zao mito, wataishi humo milele, hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala amewaridhia, amewapatia radhi zake, amewaridhia Allah tabaraka wa taala kwa kwamba wao ni viumbe bora kutokamana na imani waliokuwa nayo kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawakuwa na shaka kwa imani yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao ni viumbe walio bora. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao. Baada yake kupata radhi za Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa wao wenyewe wamemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah tabaraka wa Ta'ala. Dhalika liman khashiya rabbah, mwenye kuyapata hayo ni yule ambaye kwamba alokuwa mwenye kumnyenyekea Mola wake Allah tabaraka wa Ta'ala. Hizi aya mbili ambazo kwamba tulizozitaja na ambazo kwamba baada yake tukataja faida ya imani. Asema mwenye kitabu Nadhratan Naim alipoelezea katika faida za imani akasema, arridha bilqada'i, ni kuridhia yale aliyoyapitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasabru ala albalai, na vile vile kusubiri katika balaa. Hapo katika kuridhia katika kadhaa yake aliyoyapitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ni jambo zito pamoja na imani, lakini mwanadamu ni imani, saa nyingine huwa na udhaifu wa kwamba yeye ameumbwa. Kwa hivyo kuridhia lile alilolipitisha Mwenyezi Mungu na kusubiri katika balaa. Idh asema kulluha min indillah, kwa sababu yote hayo yanatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuridhia yaliyopitishwa na Mwenyezi Mungu, imma yatakufurahisha au hayakufurahishi, lakini aliyoyapitisha nani? Allah tabaraka wa Ta'ala. Kwa hivyo lako ni kuridhia tu, kurudi katika kuridhia ya Allah tabaraka wa Ta'ala, na katika yote hayo kuna kheri. Hilo katika faida ambayo kwamba tuliyotaja katika faida ya kwanza. Vile vile katika faida nyingine tuliyotaja asema at-taslimu al-kamil, ni kujisalimisha kwa ukamilifu lishar'ihi, katika sheria yake Mwenyezi Mungu. Bal hawa nafsul mu'min, bali matamanio ya nafsi ya mu'min, matamanio yake. Asema warahatin fuadi, na vile vile raha ya yani kifua chake ndani ya moyo wake. Asema fi tahkimi shar'ihi, ni katika kuhukumu katika sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kujisalimisha katika sheria ya Mwenyezi Mungu na kuhukumu katika hilo, katika wingi au katika uchache. Hivi ndivyo alivyoelezea katika hayo, na hayo tuliyataja ambayo kwamba inakuwa katika faida ya imani. Kisha tulitaja katika faida ya taa, ambayo taa kama tulivyoelezea, amesema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah katika tafsiri yake kwamba wal amalu salih, na kufanya vitendo vizuri baada ya imani, huwa taa, nao ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taa ndiyo inakuwa katika amali salih, yani kumtii, matendo yako unayafanya kulingana na kumtii Allah tabaraka wa Ta'ala. Na ndio tukataja katika aliyoyataja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika faida zile za kumtii Mwenyezi Mungu ni baraka katika maisha. Mwenyezi Mungu anamtilia baraka Na anamuondolea mazito katika moyo wake, na anamfungulia taa baada ya taa. Kadri unavyomfanya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakusahilishia katika taa nyingine, na kadri unavyofanya taa Allah anakutilia baraka katika maisha yako, na kadri unavyofanya taa, haya ameyataja Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah anamlinda na maasiya mtu mwenye kufanya taa. Katika miongoni mwa faida zake, Allah anakuwa ni mwenye kumlinda na maasiya yule mwenye kumtii yeye Allah tabaraka wa taala. Haya tuliyataja katika darsa iliyopita na nilikuwa nimeyakumbusha ili tupate kuendelea katika jambo lingine. Asema Sheikh Saadi rahimahullah, asema waja'ala Allahu alqiyam bilubudiyya, na amejalia Allah tabaraka wa taala kwamba mtu kutekeleza kwamba yeye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, al-ubudiyya. Allah amejalia mtu kusimama katika utumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tawakkul, na kumtegemea yeye Allah, sababan likifayati llahi liabdi jamii matalibihi. Hayo mambo mawili yaliyotajwa, al-ubudiyya, kwamba ubudia, kwamba wewe ni mtumwa wa Allah tabaraka wa taala, yani wewe huna lako, uko chini ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mtumwa wa Allah. Al-ubudiyya, hakika wafanya lile aliloamrisha Allah. Basi mwenye kufanya hivi, kusimama katika ubudia na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni sababu mbili za Allah tabaraka wa Ta'ala kuhakikisha, yani Allah tabaraka wa Ta'ala kumtekelezea huyu mwenye kufanya hivyo yale matakwa yake anayoyataka, kwa sababu amejua kwamba yeye ni mtumwa wa Allah. Manake duniani kuna wenye kumtumikia Allah na kuna wanaowatumikia viumbe, sio? Na dini yetu inatufundisha kwamba sisi ni watumwa wa Allah, kwamba wakutumikiwa ni nani? Yeye Allah. Hatuna letu sisi, tuko chini yani ya amri ya Mwenyezi Mungu, ni kufuata anayoyataka Allah tabaraka wa taala. Basi hilo la kuwa na ubudia, kwamba ni wewe ni mtumwa ama sisi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko chini ya amri ya Allah pamoja na kumtegemea yeye, ni katika sababu zinazopelekea mtu akawa yeye ni mwenye kutoshelezwa na mambo yote anayoyataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ameyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Zumar na vile vile katika suratu Talaq pale aliposema alaysa Allah bikafin abdahu, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kumtosheleza mja wake, yani abdahu, mja wake yule mwenye kumtumikia Allah, yule ambaye kwamba amemtumikia nani? Allah, kwamba yeye ni mtumwa wa Allah tabaraka wa taala. Kisha katika aya nyingine inaozungumzia tawakkul akasema Allah tabaraka wa taala, waman yatawakkal ala Allah, na yoyote mwenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala, fahuwa hasbuh, Allah anamtosheleza. Allah anakuwa ni mwenye kumtosheleza yeye ikiwa amemtegemea Allah, pamoja na kuchukua sababu, pamoja na kuchukua sababu, yani kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuifuatia ile sababu, Allah tabaraka wa taala basi humtosheleza mtu huyu. Kwa hivyo haya mambo mawili ameyataja alimamu huyu As-Sa'di rahimahullah, kwamba kule kuwa na utumwa wa Mwenyezi Mungu na kule kwamba wewe umemtegemea yeye Allah tabaraka wa taala ni miongoni mwa sababu wa kutoshelezwa yale ambayo kwamba unaoyahitajia wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo anavyoelezea, na hili ni katika jambo la pili alilolitaja. Jambo la tatu, na kwa sababu hizi haya mambo yameingiliana ingiliana, mengine yatakuja maelezo yake marefu katika sehemu ya mbele. Asema jambo la tatu, wajaala Allahu taqwa, na amejalia Allah tabaraka wa taala, yani katika hilo jambo la taqwa, kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wasayu walharakat, na kuiendea pamoja na kuharakika, sababu liriziki, ni sababu ya mtu kupata riziki, yani kuruzukiwa na Allah tabaraka wa taala. Taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu, ambayo kufikia katika daraja hiyo mojawapo ni hili jambo la kufunga. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykumus siyam, hakika mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu nyinyi, la'allakum tattakun, ili mupate kufikia katika daraja ya uchaji Mungu. Hii saumu inampelekea mtu kufika katika daraja ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inamkontroli mtu na mambo tabia ambazo kwamba si nzuri kwa kumkontroli, na vile vile inamuondolea labda yale maradhi na yale zile shahwa nyingi zilizoko ndani ya mwili, sio saumu hiyo katika faida zake. Lengo pamoja na hayo ikamweka sawa katika tabia nzuri ili kufikia katika uchaji Mungu, katika kumcha Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatuambia shekhe, takwa ni miongoni mwa sababu za kumfanya mtu aipate riziki ya Allah, riziki kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala, yani kumfanyia mepesi. Riziki zote zatoka kwa nani? Hata asi si anapata riziki yake, au sio? Anapewa riziki yake pamoja na kumuasi Mwenyezi Mungu, lakini kwa yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Allah humfanyia wepesi, Allah humtilia baraka, akamfanyia wepesi katika yeye kuipata ile riziki yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillaha, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu, Mwenyezi Mungu humjaalia makhraja, yani humtolea njia katika jambo na tatizo alilonalo, Allah akamtolea njia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na akamruzuku kwa njia asiyofanyaje, asiyetambua, kwa njia asiyetambua. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyofanya, kwa njia ambayo yeye hajui njia gani, Allah akamletea riziki yake na chakula. Kama tunavyoelezewa masahaba wako katika jihadi, wakawa wanapigana jihadi. Sasa katika safari zao, katika Sahihi al-Bukhari ameelezea kisa, wamekwenda wameishiwa na chakula, wamekwenda wameishiwa na chakula na wako katika jihadi, wakaenda mpaka katika sehemu ya ufuko wa bahari, wakamwona mnyama mkubwa kama ni nyangumi ama nani, ambaye kwamba amekufa katika kando ya bahari. Ikawa ile ndio riziki Allah amefanani aliowaekea. Walikuwa hawana kitu, wameishiwa, wamekwenda mpaka wamefika katika yani ufuko wa bahari, wakawa wamemuona mnyama mkubwa amefariki, nyangumi. Ikawa hiyo ndio riziki ambayo kwamba Allah aliyowapatia, aliyowaruzuku. Huo ni mfano na mifano mingi ambayo kwamba Allah Tabaraka wa Taala anaionyesha, anamuonesha mwanadamu kwa yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah humpatia riziki, yani kwa njia ambayo kwamba asiyotambua. Na kuharakika pia, kufanya haraka baada ya ibada, baada nini, kujiharakisha. Uislamu jambo la kuomba ni katika mambo yenye kupigwa vita. Uislamu hakuna nipe mimi sina niko na harakika, harakika ufanye. Na wengi waombaji wanavaa mavazi ya Kiislamu, watu labda ataweza kuona ni nani, ni Waislamu, lakini wingi wao si Waislamu, wanaomba omba, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tuharakike, tufanye bidii. Pale aliposema Allah Tabaraka wa Taala, walladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, kwamba yeye Allah Tabaraka wa Taala baada kutufanyia sisi ardhi kwamba ni dhalili kwetu sisi, kwa hivyo watu wawe ni kwenda katika harakati, kuharakika ili wapate kupata zile riziki alizowajalia Allah Tabaraka wa Taala. Wajibu wako ni kuharakika, kufanya shughuli.
Ama masala ya riziki atakayoleta nani? Allah tabaraka wa taala, wala hafundishi. Al-Imam Ibn al-Jawzi anaeleza kisa katika namna Allah anavyofanya miujiza ya kutoa riziki kwa viumbe wake, wacha wanadamu na hata wengine ambao, asema kuna bwana mmoja alikuwa amekaa pahali anaangalia katika mtende, mara akamwona ndege anachukua vipande vya nyama pahali, alafu anakwenda pale kwenye mtende, kwenye mtende pale juu anabwaga. Huyu bwana akashangaa, kwa sababu si aghlabia wa ndege kuweka nyumba zao katika nini? Katika mtende. Kwa hivyo aona mara kadhaa, aona ndege iwaruka aenda pale. Basi huyu bwana akapanda mpaka juu katika ule mtende kuangalia kuna kitu gani juu ya mtende pale. Akaona kuna pango na kuna nyoka ambaye ni kipofu. Yule ndege anachukua vile vipande vya nyama anamrushia nani? Yule nyoka. Yule nyoka anakula ni riziki yake. Haya ameyataja al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah kuonesha katika utendakazi wa Allah tabaraka wa taala, kefu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyechukua ahadi kwamba yeye maadamu ni mwenye kumwogopa Allah, Allah tabaraka wa taala atamruzuku pasi na hisabu, pasi na kujua yametoka wapi hii, kwa fadhila zake yeye Allah tabaraka wa taala. Hili vile vile ni jambo lingine ambalo kwamba ni la tatu ambalo kwamba ametaja katika mambo haya. Akataja katika jambo la nne, wajaala Allah, na amejalia, akajalia Allah tabaraka wa taala at-taqwa wal iman, taqwa pamoja na imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tikraru da'wat Dhannun, na kukariri dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, pamoja na kuikariri dua hii, yani taqwa, imani na dua ya Dhannun ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, kwamba hii ni sababan likhuruji min kulli karbin, kuondoka katika kila mazito, kuotoka katika kila uzito, wa dhiqin wa shiddatu, na dhiki ziliyoko ndani ya moyo na shida za mwanadamu alizonazo. Taqwa na imani, au sio? Na kuikariri dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam ni sababu katika miongoni mwa sababu zinazompelekea mtu kutoka yeye kuondokewa na shida, kama alivyotaja hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea kisa cha Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Sema fanada fi dhulumat, yani Nabii Yunus alayhi salatu wassalam akamnadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alla ilaha illa anta, kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe, subhanaka, hakika Allah umetakasika, inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nimekuwa miongoni mwa wale waliojidhulumu nafsi zao. Fastajabna lahu, Allah asema tukamjibu yeye Nabii Yunus alayhi salatu wassalam katika dua yake hiyo aliyokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu mnadi wake, wanajainahu minal ghammi, tukamuondoa katika ile ghamu aliyokuwa nayo, wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo hivyo ndivyo tunavyo waokoa wale waumini wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii ambayo ni muhimu, ambayo ni moja katika sababu yenye kumfanya mtu anapoikariri kuondolewa zile dhiki alizonazo ndani ya moyo na hamu na ghamu na shida alizonazo. Nabii mmoja katika masahaba Saad bin Abi Waqas radhiyallahu ta'ala anhu alikwenda kwa Saidina Umar wakati wa khilafa yake, akamuuliza, Amirul Mu'minin, je, kuna jambo kubwa limetokezea katika Uislamu leo? Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, mimi nimemwona Saidina Uthman kwa mbali, nikamnyoshia mkono hivi kumwamkua, lakini hakunijibu salamu yangu. Alikuwa kwa mbali na mimi nikamnyoshia mkono, lakini mara kadhaa nikaona kama kuna kitu labda pengine kuna jambo kubwa limetokezea, ndio yule bwana Labda hakuweza kuniona ma. Akamwambia la, si, hakuna jambo kubwa, lakini wacha tumuite tumuulize kuna kitu gani. Akaitwa Sayyidina Uthman na kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Saad akamuelezea, mimi nakuona mahali fulani, lakini nakuwa mkua, lakini baada ya mimi kukuwa mkua kwamba wewe naona hukunijibu salamu. Akamwambia kulikuwa na kitu, mimi kwanza sijakuona. Sayyidina Uthman akamwambia mimi sijakuona, inaweza kuwa wewe uniona, lakini mimi kuna kitu ilikuwa chanipita katika akili yangu, kuna jambo lilikuwa lanikera katika akili yangu. Akamwambia mimi na Sayyidina Uthman akasema kwamba mimi nakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea kuhusiana na dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam msikitini. Msikitini kwake anaelezea kisa cha Nabii Yunus alayhi salatu wassalam na ile fadhila hiyo dua yake. Lakini kisha akaja mtu msikitini, Myahudi, akazungumza na Mtume na Mtume akatoka msikitini. Sasa mimi baadaye nilitoka, sikujua Mtume alizungumza. Sasa hicho kitu ndio nilikuwa na Mtume alizungumza nini? Mtume alizungumza, najaribu kufikiria. Saad akamwambia mimi nilikuwepo wakati huo. Baada ya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akarudi na akaelezea katika kuhusiana na dua hiyo kwamba yoyote mwenye kuisoma dua hiyo ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, kisha akaomba na dua nyingine, dua anayoitaka yeye, Allah tabaraka wa taala humkubalia dua yake, humkubalia dua yake kama alivyojibiwa Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo inaondoa zile hamu na ghamu, lugha ya kileo wasema stress, sema mtu mimi nina stress, basi kuikariria hiyo dua la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hakika ni moja katika sababu za mtu kuondolewa hamu na ghamu na dhiki ambazo kwamba alizonazo. Na hili litakuwa ni jambo la nne alilotaja Sheikh As-Saadi rahimahullah, yani taqwa na imani na kuikariri dua ya nini ya hii ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam ni sababu katika sababu zenye kumpelekea mtu kuondolewa hamu na ghamu alizonazo. Jambo la tano aliloelezea Sheikh Saadi rahimahullah, wajaala Allah, na akajalia Allah tabaraka wa taala ad-du'a, hiyo dua, watamaa fi fadlihi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na tamaa, yani kutarajia, kumtarajia Allah katika kuzipata fadhila zake, ni sababu lihusuli jami'ul matalibi, sababu ya kumfikia au ya kumfanya mtu kufikia yale matakwa yake yote anayoyataka. Akasema na ushahidi qaulu ta'ala, neno lake Allah ta'ala aliposema waqala rabbukum ud'uni, na amesema Mola wenu mumuombe, astajib lakum, nami nitakuwa ni wenye kuwajibu zile dua zenu. Dua ni kitu muhimu sana, dua pamoja na raja na tamaa, yani na kuwa na tamaa kwamba atakaye kutujibu dua ni Allah tabaraka wa taala. Ni kitu muhimu ambacho tunahitajia tujiombee sisi na tuwaombee ndugu zetu, au sio? Na hivyo ndivyo alivyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana ighfir lana Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamehe sisi pamoja na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa hivyo dua, kuomba, kumwomba Mwenyezi Mungu. Sisi ni mafakiri, hatuna chetu katika ulimwengu. Kwa hivyo saa zote kumwomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuombea wenzetu ni katika sababu pia ya sisi kukubaliwa dua zetu. Bwana mmoja alikuwa na wenzake wakati wa Hajjaj bin Yusuf. Basi wenzake, yeye na wenzake wote wakahukumiwa kunyongwa, yani wakahukumiwa wachinjwe kwa makosa walioyafanya. Huyu bwana mmoja akamwambia Hajjaj bin Yusuf, mimi nakuomba niakhirishe, usiniue leo, mimi niue kesho.
Hajjaji akaangalia, yani leo simue, kesho, yani haoni tofauti baina leo na yule. Akamwambia sawa. Yule bwana alipokuwa atolewa apelekwa nje, akainua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kama ulivyoniokoa leo, basi na kesho usinijalie kuuawa na Hajjaj bin Yusuf. Aomba dua hii na Hajjaj bin Yusuf yamsikia afanane yule bwana, amsikia yule bwana hamuoni nje, kashatolewa, akainua mikono, ya Rabbi, basi leo umeniokoa na kesho nijalie nisiuawe. Hajjaji akasikia maneno hayo, akamsikia yule bwana akiomba ile dua. Basi siku ya pili yule bwana alipoletwa, Hajjaj bin Yusuf akamwambia, nimekusamehe, nimekusamehe, nenda zako. Bwana amemlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwomba Allah, Allah akawa ni mwenye kuikubali dua. Allah Tabaraka wa Ta'ala anatuambia katika maneno yake matukufu, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni na mimi nitawajibu. Omba, kutaka kujibiwa dua yako muombe Allah Tabaraka wa Taala, wala usichoke katika kumuomba Allah Tabaraka wa Taala, bali Allah hufurahi mja wake anapofanani, anapomuomba, na hukasirika mja wake anapokuwa hamuombi. Kinyume na mwanadamu, ukimwendea siku ya kwanza, siku ya pili, akikuona lakini Allah Tabaraka wa Taala anafurahi mja wake anapokuwa ni mwenye kumwomba. Nafikiri insha Allah kwa leo tutafikia hili ni jambo la tano, na tutaendelea kidogo kidogo. Haya mambo yako mengi, na insha Allah kila siku yale ambayo kila siku tutakapopata nafasi tutataja yale ambayo kwamba tutakuwa Allah ametuafikia katika kuyataja. Hapa leo tumetaja alqiyamu bilubudiyya watawakkul, kusimama yani katika kupatia kwamba mja yeye ni mtumwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea yeye ni sababu ya mtu kutoshelezwa na katika yale matakwa anayoyataka. Vile vile tumezungumza takwa na kuiendea na kuharakika ni sababu katika kuzipata riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne tulioizungumza ya leo ni at-taqwa wal imani wa tikraru da'wat Dhannun, vile vile kuwa takwa na imani na kuikariri dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam ni sababu katika kuondoka katika mazito yaliyoko ndani ya nyoyo na shida, na Allah kumuondelea mtu hamu na ghamu alizonazo. Na ya mwisho ni dua ambayo kwamba Allah ametuamrisha tumuombe yeye. Wanadamu sisi ni mafakiri, hatuna letu, hatuna chetu, twamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mlango Mwenyezi Mungu wa rehema zake na fadhila zake ziko nyingi. Uko wazi mlango wake na fadhila zake. Ni sisi kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba yeye awe mwenye kututakabalia amali zetu, kutujalia katika minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.